Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Unajua muda mwingi mimi wanapoteza huko Instagram. Kuna muda fulani hivi wanakaa naangalia we picha za Madam Wema Sepetu. Naziangalia alafu najiuliza hivi Wema Sepetu mbona kama picha fulani hivi, yani kama sio uhalisia wa yeye hivi, kwa sababu ya uzuri ambayo yuko nao. Yani always anakuwa ni beautiful lady fulani hivi mzuri sana. Beautiful lady fulani hivi ambaye anavutia. Muonekano wote ambaye atakuwa nao, yani with makeup without makeup anavutia mara zote. Sasa unajiuliza Wema Sepetu mbona mzuri hivyo? Mimi akinipa sikatai. Sijui wewe je, unahisi kiupande wako? Akaamua kutunuku Wema Sepetu, utafanyeje bana? Kwa uzuri huo hapana bana. Na zile videos ambazo wanaposti Instagram, by then anajichukua selfie na nini, au nyingine anachukuliwa video akiwa anafanya advertisement na vitu kama hivyo hapo. Kuna time wanaanza kuhisi kwamba inawezekana ni animation, yani mtu ambaye hayupo, yani imetengenezwa taswira ya kitu kizuri au beautiful lady mzuri sana ambaye hajawahi kutokea. Wema Sepetu aisee mzuri kiasi hicho. Sasa Madam Wema Sepetu sasa hivi kwa kitu ambacho pia tulikiona kupitia mmoja kati ya Instagram kwake, ambapo aliposti picha fulani ambazo hizo picha nitakupa undani wake, lakini picha hizo zimezua utata mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa wakijiuliza nani ambaye yupo kwenye picha hizo. Yaani no matter what, kwamba inawezekana akawa ni rafiki, lakini ndo zile picha za hivi ndo ampige busu kiasi hicho. Wema Sepetu muda mrefu sana hajaonekana kwa watu, yani amekuwa ni mtu adimu sana. Tunamuona kupitia Instagram yake akiwa anafanya biashara yake ya nguo, na amekuwa na wateja wengi sana, hasa watoto wamekuwa wanapelekwa pale na kufanya shopping kubwa sana. Na yeye pia amekuwa anatumia nafasi hiyo hiyo star ambayo yuko nayo kutangaza mavazi ambayo anayauza, hata hizo alizovaa pia unazipata kwake Wema Sepetu kwa bei ndogo zaidi. Watu kisha semaga Wema Sepetu, basi wao wanatamani pia tumtaje na Diamond, kwa sababu hizi kapo design kama zilimake headline na hakuna ambaye alichukizwa na relation ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. So Wema Sepetu kwa zile picha ambazo umeposti bana, zimezua utata mkubwa sana, na caption ambazo zilikuwa zimeandikwa ni hizi hapa. Acha nikusomee kidogo ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye zile caption ambazo picha zilipostiwa zikimuonyesha Wema Sepetu na huyu jamaa ambaye jina lake anafahamika kama yes Michu Baby T wangu, alafu akamhashtag Clinton TZ, Clinton TZ, alafu akamalizia na vimoji fulani hivi vya kisikisi kama vitatu hivi, alafu akaendelea na vitu ambavyo alivyoelezea hapo chini. Sasa tukajiuliza huyu jamaa anaweza kawa ni nani? Tukaamua basi acha pale walipo hashtag tuingie kwenye Instagram yake tuangalie. So unajua kwamba hatushindwi. But then nikusanue vizuri, nikaamua kutembelea kwenye account ya huyu jamaa. Huyu jamaa kwanza kabisa anaonekana ni mwigizaji na kuna baadhi ya kazi ambazo alishawahi kuzifanya. So hatukuwahi kuzitaka kuzijua kazi gani ambazo amezifanya, lakini tukajiuliza ukaribu wa yeye na Madam Wema Sepetu umeanzeje, kwa sababu nilipopita kwenye followers huyu jamaa ni wachache. Alafu cha pili basi nikajiuliza, huyu jamaa kama followers wachache, vipi likes? Unakuta ana likes chache sana, even though ameposti picha akiwa na Wema Sepetu, lakini bado yani jamaa sio superstar kabisa. So nikaona sio kesi, acha niangalie jamaa amejibu nini kwa kile ambacho amekifanya Wema Sepetu. Yani baada ya Wema Sepetu kuposti picha ile ikawa na watu kama 60,891 ambao wamelike, basi jamaa akawa ameposti hivi: hakuna mwanamke aliyezaliwa kushindwa, unyonge na udhaifu sio alama ya wanawake. Alafu mwanamke, alafu akasema simamia unachokiamini hata kama hakikupi furaha. Alafu kipaji kilichopo ndani yako ni kubwa mno kipenzi changu. Mungu akupe maarifa zaidi na uwe mbunifu kila siku. Alafu akamhashtag Wema Sepetu, you're the best darling. Kamalizia kiss, alafu na vijinomo fulani, yani vijilips hivi. Yeah, sasa chini yake kamalizia namna ambavyo tunaweza tukampigia kura Wema Sepetu aweze kuchukua kinyang'anyiro cha msanii bora wa kike tuzo ya Azam Film Festival. Unafahamu sio mara ya kwanza kwa Wema Sepetu kushindania tuzo hii, na ashawahi kuchukua pia hapo Bongo Tanzania. So si vibaya pia unaweza ukaandika BF 750 star 9, alafu ukatuma kwenda kwa nambari ya simu 0683 52 0006. So kesi sana, hivyo ndivyo utafanya kumpigia kura Wema Sepetu kama unamkubali sana, au sio? Lakini yote 9 10 ni kwamba nikajiuliza kwamba je, the way ambavyo Wema Sepetu aliposti hizo picha ikiwa kama steps fulani hivi, ya kwanza wakiwa wanacheka wanaiangalia simu, yani wanaangalia selfie. Ya pili design kama Wema Sepetu analifukuzia shavu hivi. Alafu ya tatu akamkunguta zinga busu, busu fulani hivi. Lakini nikasema je, mashabiki wa Wema Sepetu wamemwacha hivi hivi Wema Sepetu? Je, wamekomenti nini? Bana, najua wote komenti sana kwenye comment section, lakini sasa mtu waone wale ambao waliona hiyo picha Instagram, waliziona hizo picha Instagram, walikomenti nini bana? Nikusomee hapo hapo, just stick on Bingo Online TZ, nikusomee comments zote ambazo mimi nimekutana nazo huko kwa watu ambao waliona wasimwache salama Madam Wema Sepetu na jamaa yake. Huyu hapo wa kwanza anafahamika kama Joyce 480 4878 akasema umeanza tena, umeanza kwenye shavu sasa hivi utahamia mdomoni maana na wewe. Alafu akacheka sana. Sasa Mamdi 2018 akasema umeanza tena na kisi zako, huchelewi kutelemkia mdomoni wewe. Huyu jamaa akasema binadamu bwana, sasa mapovu ya nini wakati watu tunaangalia kazi sasa hivi, umekaa unawazaga ushenzi tu, hebu tupishe, si kesho msisahau na vitu kibao movie na nini, alikuwa anatoa maelekezo. Lakini huyu mwingine anafahamika Clinton TZ, account fake ya Clinton, ambaye huyu jamaa nimekuambia anaitwa Clinton, akasema oh baby, alafu akaweka vimoji vya love kwenye macho akasema da, we mwanamke una roho yangu ujue, maana jana mpaka nimekuota. Alafu akatia vilove kama vyote, alafu akasema nakupenda sana, alafu akatia vilove. Neema Ndepanya akasema umewamisi zaidi, nawapenda sana. Sasa bana, watu wanashangaa sana kwenye comment section, umeziona? Hem, tuendelee kusoma comment nyingine ambazo watu wamedondosha kwenye comment section. Na huyu pia tunamjua kama Fadhili underscore TBG akasema mashetani yashaanza. Ushilawadu Bukoba akasema ila my dear usishuke mdomoni, ishia hapo hapo. Alafu akacheka sana vimoji kama sita hivi. Alafu Dennis akasema umeanza hivyo ili baadaye utuombe msamaha. Alafu akacheka sana. Huyu mwingine akasema stop talking, she cannot candle with friends before she become famous, she's a person with needs. Hey, huyu jamaa amejitetea sana, nimemtetea Wema Sepetu kinoma noma kwamba no matter what, lakini anachokifanya nakijua yeye mwenyewe, kila mmoja na matamanio yake na vitu kama hivyo hapo. Lakini Mariamu underscore Banks akasema kumekucha mamangu. Alafu huyu official bibi nani sijui akasema zioneni huruma hizo sehemu jamani, du mnafanya Mungu ajute kama kwa nini amewaumba wanawake. Sasa huyu naye anafahamika kama Cute Adeline akasema ushaanza tena, yani ukomi tu, hilo ni pepo sio bure. Irene Uwoya Zero akasema huyu ndo nani yako tena. Alafu Wema Sepetu mwaka 2019 akasema huyu kaka ni msupu sana kila nikimuona, alafu akaziba macho kama anaona aibu hivi. Tony, ushasoma huu ujumbe, uzame DM please. Wema Sepetu nichore basi. Aise. Aziza wa Hassan akasema nampendaga huyo mtu hasa kwenye ile filamu unauzwa na mama yako hatari na vitu kama hivyo hapo. Betty Kim Sogel akasema someone take madam's phone, alafu akacheka sana kwamba eti kuna mtu amechukua simu ya madam alafu design kama ndo amepost yote haya. Johnny Florida akasema baby, huyo ndo shemu mpya. Alafu bidada mwingine akaja comment akasema umeanza. Mwingine akasema you are always cute with or without hair, nakupenda bure. Shida huwa una hug ama kureply comment, huwa like ama kureply comment. I say watu wanataka ulike comment zao. Wema Sepetu huyo ni wa elfu ngapi? Official Bibinito Akacheka sana, akamuuliza Wema Sepetu, huyo ni wa elfu ngapi sasa? Wema Sepetu, hebu ajibu watu wako. Umeanza huyu, umeanza, unaanzaga hivi hivi, miss you baby, miss you baby, miss you nani sijui, ushaanza hivi hivi ise. Yote haya tunayaona kupitia Instagram ya kwake Wema Sepetu. Design kama watu wamedondosha mapovu mengi sana. Yote 9 10 ni kutaka kufahamu nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kilikuwepo kwenye picha ambayo alikuwa ameipost yeye mwenyewe Wema Sepetu kupitia Instagram yake. Sasa kwenye comment section dondosha comment yako. Last tuliona Wema Sepetu alipopost ile picha akasema niko na new buy, new husband, au sio? Sasa new husband wake Wema Sepetu ambaye Wema Sepetu mwenyewe alimpost kupitia Instagram yake alizua utata mkubwa sana. Unataka kufahamu utata gani? Kwamba kila mtu alikuwa anajiuliza maswali mengi, huyo ni nani? Lakini Wema Sepetu anasema ni new husband. Diamond alifanyaje kwenye hiyo post aliyopost Wema Sepetu? Yes, kama tunakumbuka vizuri, naye Diamond akaja akaposti picha Instagram design kama amefunga mikono naomba msamaha hivi, alafu akawa ameandika your future husband, alafu vimoji fulani vya huzuni sana. Wema Sepetu, Diamond design kama hakuamini Wema Sepetu alichokifanya. So unaweza kaniambia kwenye comment section, this time Diamond atakuwa amechukuliaje hili la kwake Wema Sepetu kuamua kumweka huyu jamaa mitandaoni. Wanataka kuniambia atapotezea kwa sababu yuko na Tanasha Donna, lakini mbona kipindi kile alikuwepo Zari, alikuwepo Hamisa Mobetto. Nikuache next time tutakuwa na mengi sana kwa ajili yako. Endelea kusubscribe Bingo Online TZ na kumbuka sisi sio wepesi, tunakupa kwa wakati, ni pale zinapotokea tunakudondoshea hapo hapo ulipo, au sio? Up next time, bye bye.